Karibuni tena kwenye video zetu. Msisahau kusubscribe na kulike na kucomment kwenye channel yetu ya Draft Kipaji. Leo moja kwa moja, leo tena tukaangalie meja. Lakini maombi yenu nimeona. Kuna watu wanataka mabano mixer, nimeona kuna watu wanataka unamwanzishia mabano anakupiga na anakaa kule pembeni. Video zote, comment zote nimeziona. Lakini sasa siwezi nikatengeneza video zote nika upload kwa pamoja. Kwa hiyo tutakuwa tunatuma taratibu taratibu mpaka zitakapofika. Sasa kuna mchezo ambao nimeona mtu ambao ulikuwa unamsumbua na amekuja kushtaki kuwa yeye anaanza meja anashikiwa meja nne. Kuwa anaanza meja anashikiwa hapa. Alafu ukijibu hapa anashika hapa. Hii na natoa mafunzo kwa upande zote mbili, ukianzisha meja na ukiwa huku ukiwa unapelekewa meja. Kwa hiyo sasa ukianzisha meja afu mtu akushikie meja nne, kuna hii kete. Hii kete ndio kete ya kibingwa. Lakini kuna wengine wanajishika huku. Hii kete sio nzuri kwa sababu utabana, waga wanakuja hapo wanafanya hivi, unaenda hivi hivi hivi. Ile inakuwa sio draft nzuri, sio kete nzuri. Kwa hiyo wachezaji wengi wazuri hapa huwa wanaweka hivi, ambapo na wewe unatakiwa ufanyaje? Unatakiwa ubane. Afu akitoka hapa anakuja hii anaweka. Kwa saizi hapa huwezi ukafyatuka kwa sababu utaenda hivi, utakula moja. Kwa zile mbili tena zinakuwa hazipo. Kwa akija hapa kama unatakiwa ukate. Alafu wao wanashika hapa. Wewe toka meja njoo. Ingia ndani moja kwa moja. Sasa kuna wengine wanapiga hapa. Umeona? Ila kwa leo umekuja hapa tuangalie hii ambayo imemsumbua na huyo mchezaji. Kwa akicheza hii unachukua unaweka hapa. Maana ya kuweka hapa na maana nyingi. Kwa kuna mwingine hapa anajiona anatega hii force. Akitega hii force wewe wala usihangaike kumkwepa, wewe mfuate. Akipiga hii force goli kwake. Umeona? Akipiga hii force goli kwake. Kwa sababu kesho unashika hapa, unakula hii draft unamfunga. Sasa hapo akiweka hivi, umeweka hivi, mwingine anashika hivi. Umeona? Anataka kula humu ndani. Huyu anayetaka kula humu ndani, wewe unajipigiza huku. Umeona, unamixia. Na yeye kwa ukiwa upande wa wewe ndio umepeleka na nini? Umepeleka meja nne. Kula hivi ni lazima. Hivi ni lazima. Ukisema uanze kula hivi, hilo unafungwa kwa sababu anakushikia hapa. Hii hapa anakushikia. Hebu kwanza ukianza kula hivi, hapa anakushikia hapa yeye. Sasa anakushikia hapa. Ambapo ukila hivi anakula hivi, ukila hivi anakula hivi. Umeona kama unavyoangalia hilo draft ni bovu. Draft unashambuliwa, draft hilo una uwezekano mkubwa wa kufungwa. Kwa hiyo hapa hata akienda hivi, ukienda hivi anakuja anakula hapo, unadunda unashika hapa, bado inakuwa draft bovu. Kwa hiyo sasa ukimix hapo kula hivi wewe ni lazima ale hivyo. Kwa atakula hapa. Hapa sasa unachukua hiyo unaweka. Umeona? Ukiweka kuna mwingine sijui anaanza kujishika hivi, ni makosa. Hizi step zote ni step ambazo zinatakiwa ucheze kwa lazima. Akiweka hapo unatakiwa utoke meja. Ila sasa endapo mtu ameanza kujishika hivyo unamrusha tu hapo, unashika hapa, anakula, unakula hizi mbili. Umeona? Kwa hiyo hapa inakuwa ishaisha, hata kitoka hivi si unakula. Kwa step hapa zinazofuata hizi ni za Ni step za lazima, yeye anatakiwa atoke meja ule hivi. Umeona? Na wewe hapa unatakiwa umshikie hii. Akisema aweke tena hivi, anafanyaje? Anafungwa kwa sababu wewe unachukua unaweka tu hapa. Akija hapa unamaliza. Umeona? Akija hapa unaweka hapa. Akija hapa unapiga mbili na kwa limeisha hilo. Umeona? Kwa hiyo step hapa, step ambayo ni sahihi ni kukata hapa. Ambapo hapa akikata kuna step nyingi, unaweza ukaweka hii ni sahihi. Umeona? Lakini pia unaweza ukakata hivi ni sahihi pia. Ambapo hapa yeye anaweza akaweka hapa, unamwekea hapa. Anakuja hapa, unapiga hapa. Sasa na hii hapa tena kuna step ya lazima ambayo ni hii kuweka hapa. Akisema asiweke hapa, mfano acheze hivi, wewe unachukua unaweka hapa. Akija hapa si unaweka hapa na kwa limeisha kwake. Kwa hiyo sasa hapa ambapo anakuja anaweka hii. Kwa umepiga kiboko. Na yeye anatakiwa aweke hii. Umeona? Ni step ya lazima. Ambapo hapa wewe unaweza ukacheza hata hivi. Umeona? Kwa sababu yeye hapa lazima atoke huku. Wewe utakuja tu hivi. Umeona? Au wengine wanafanya hivi. Akicheza hivi, ukiweka hivi, huwa anakuwa anafungwa. Akianza kushika tena hivi unaingia tu ya kwa goli. Kwa hiyo ukiweka hivi, yeye sahihi yake ni kusema hapa ni kusema asiweke huku. Sahihi yake ni kukutupa aje ashike hapa. Ambapo utaenda, ataenda, ataenda kwa staili hiyo anakuwa anapata sare. Lakini pia kuna mchezo mwingine hapa kwenye hii ambayo mimi huwa napenda kucheza nikianzisha meja nne, ambapo hapa tu switch, ambapo yeye ameanza hapa, wewe unampelekea meja nne. Akiziba hapa unashika ile ile ambayo tulisema ni kete ya lazima kucheza, kwa sababu ni kete ya kifundi. Akija hapa unacheza vile vile, umeona? Hapa anapiga hapa vile vile unashika hapa. Akija hapa wewe unafanyaje? Ukiwa kwenye meja nne wewe unashika vile vile kila kitu kama tulivyotoka kuangalia, ila sasa utofauti, akija hapa ndo pana utofauti. Utofauti unakuja kule tuliangalia kwa huyu anakuja hapa mwenye meja nne, kwa hiyo utajipigiza huko. Lakini saa hizi wewe ukicheza meja nne unaweza ukapiga hapa, umeona, ambapo huyu anakula, unakula, anakula, unakula. Sasa hapa wao waga wanaleta tamaa. Wanaleta tamaa vipi? Wana mwingine anakuta anashika hii, umeona. Sasa akishika hii, wewe unashika hii, anakula, unakula, anakula, unakula, inakuwa goli hiyo, umeona. Na mwingine pia anaweza akaomba huku, akiomba huku na mwingine umekula hivi, mwingine anaomba huku, unakula, anakula, akiwa unaweka tena hapa, kila hivi unapiga hapa, nayo inakuwa ni goli. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, huyu huku ili acheze sahihi yake hapa, ukishapiga hivi, unakula, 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 yeye sahihi yake ni kucheza hapa, umeona, ambapo wewe unamshikia hapa. Ukimshikia hapa, yeye akiomba hapa una mix. Una mix kwa maana ipi? Kwa kila kwenda hivi, wewe unapiga hapa, unapiga tena lile tumbo. Kwa unakuwa unakula tatu. Inakuwa nayo goli. Lakini hapa yeye akija hivi kimix, anatakiwa ale hivi, kila hivi anapiga hivi.
Unaona ambapo anakula, anakula, unapiga tu hapa, anakula, anakula. Akiweka hapa anakula, akiweka hapa unatoka tu, anakuja hapa, anakuja, anakuja hapa, anakuja hapa. Akija hapa unaweka hapa, akishika hivi, hii ndio inakuwa sare, na akishika hivi unashika hivi, nayo inakuwa sare. Maana yake akishika hivi wewe unaweka hivi, akila unapiga hapa, unapiga hapa, unakula kwenda hivi, kwa hiyo inakuwa sare kwa staili hiyo. Asanteni, nadhani mpaka hapo mtakuwa mmeelewa. Kama kutakuwa kuna sehemu inatatiza, taniambia, nitatengeneza video. Asanteni.